Kabla msimu hujaanza, timu kama timu inakuwa na malengo yake,
How do you see the difference in Tanzania versus
Quelle est la différence entre le football tanzanien et le football ivoirien pour toi?
lakini kwa wachezaji pia tunakuwa na malengo yetu. Lakini kikubwa niseme kwamba
Quelle est la différence?
La différence, ce sont les spectateurs en fait.
tunazungumza na wenzetu kuhakikisha kwamba yale malengo ya timu ambayo tumejiwekea mpaka mwisho wa msimu kuhakikisha kwamba tunakamilisha.
Il y a plus de spectateurs en Tanzanie. La Tanzanie, c'est un pays qui aime plus le football. Plus il y a plus de fans, plus de supporters par rapport à la Côte d'Ivoire.
Wamepita makocha wengi ndani ya Simba Sports Club.
You see, Tanzanian football is a
Fadlu Davids ni kocha wa namna gani?
Ni kocha mzuri ambaye siku zinazozidi kwenda anaitengeneza timu.
good league. Have more fun.
Ukiangalia muunganiko wa timu unazidi kuwa mzuri, licha ya kwamba asilimia nyingi ni wachezaji ni wageni, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda timu inakuwa na
People like football more than Ivory Coast. So it's very, very happy to be here.
As a player, what are your ambitions this season when playing for Simba?
muunganiko mzuri. Kwa sisi kama wachezaji, kikubwa tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunapokea patia na
Quelles sont tes ambitions cette saison à Simba?
Bon, les ambitions d'abord, ce sont les ambitions du club.
ili tuweze kufikia yale malengo ya pamoja ambayo yeye kama mwalimu amejiwekea na sisi kama wachezaji pamoja na klabu yetu ambayo malengo ambayo ametupatia katika msimu.
Remporter le championnat et puis aussi la Coupe CAF. Et après, les ambitions personnelles, c'est terminer parmi les meilleurs, avoir plus de trophées.
Zimbwe, mnaelekea kwenye mchezo mgumu, mchezo mechi ya kufuzu na kuingia hatua ya makundi, lakini kesho kutwa mna mechi dhidi ya Azam FC kwenye mchezo jana.
See, first, ambition is club want to win the league. Club want to go far to the CAF Confederation. And to him, we want to be the best in the team, the best in the Tanzanian league. But we try to work hard to do this.
Yeah, you were player of the month last month. Now it was your first award. How do you expect in the coming season? This season, what do you wish to achieve?
Élu joueur du mois, quelles sont tes impressions par rapport à ton titre?
Bon, rien ne me surprend, hein. D'abord, je suis là pour le travail, montrer au public que je suis toujours le meilleur parce que je sais qu'ils attendent plus de moi. Donc, rien ne me tracasse. Ça a été le premier trophée, il y aura encore plus, il y aura encore d'autres et je donnerai encore plus pour avoir encore plus de trophées.
He said to work hard to take more and another trophy. Excuse me, I help my friend. He said he's very happy to take this trophy, but he want to take more, more, more trophy. We work hard to do result in the game, to win. If you win, you take trophy. If you win, you have money. If you win, you are enjoy. But we continue to work.
How do you feel after scoring the first goal in Tanzania?
Very happy, very happy. But I know it's not easy because it's a very, very, very good to score. But I sure that we score more, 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 and win the game if we want to win this Confederation Cup.
Yes, a lot of comparison with the other players after arriving in Tanzania. You really got this season, I think. And how do you perceive?
Tanzania is a good Tanzania League.
You hear about the good season after